Kwa hivyo Mungu atusaidie na Mungu atujalie. Tunajua kwa tuko katika maombi na tuko na ile ambaye tunaita the final push. Kwa sisi kina mama, wakati mwingi kama unatarajia mtoto utangojea mpaka mtoto azaliwe. Na mimi nimekuwa nikisema kwamba mtoto wetu wa Kenya alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 8. Si ni kweli kanisa? Huyu mtoto lakini hajatoka hospitali. This child has not been discharged. Sijui nini inaendelea kule hospitali, sijui ni homa imemshika, sijui ni jaundice imemshika, lakini tutasukuma, tutaomba hadi huyu mtoto afanye nini? Atoke. Na mkipata nafasi mnaweza kusoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango wa 3 hapo chini, wakati Suleiman alikuwa ameomba na akaambia Mungu kwamba nataka unipatie hekima ili niweze kujua mambo ya kufanya. Na kuna mama wawili walikuja wakasema kwamba watu walikuwa wamepata watoto na mtoto mmoja alikuwa amelaliwa na mama na akafa. Na wakaenda kwa mfalme Suleiman wakimuuliza kwamba huyu anasema huyu mtoto ni wangu, huyu mwingine anasema ni wangu. Suleiman akasema hebu mniletee kisu nikate huyu mtoto. Yule mama mmoja akasema usikate huyu mtoto. Mwingine akasema kwamba mnaweza kumkata. Suleiman akasema huyu mtoto ambaye alikuwa amekufa basi ni wa huyu ambaye anasema mtoto akatwe. Huyu mtoto ambaye ako hai ni wa huyu mama ambaye anasema mtoto asikatwe. Sisi tunaomba kwamba mtoto wetu asilaliwe akakufa na kusikuwe na kubadilishwa. There's going to be no exchange in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.